Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dawa ya kumvimbisha mwinzi mkono au awashwe au mkono uoze mpaka atakapokirudisha alichokiiba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, zipo njia nyingi, zipo dawa nyingi za kumfanya mwinzi arudishe alichokiiba. Nadhani tushaleta masomo kama matatu ya dua pamoja na dawa ya kumfanya mwinzi arudishe alichokiiba ili apate afueni. Bila ya hivyo, huyo mwinzi atakuwa ni mwenye kuhesabu waganga, ni mwenye kwenda kupoteza hela kushinda aliyoiba. Na watabibu wenye akili zao wakishajua tatizo limetokana na utomvu wa nidhamu wa huyo mgonjwa, huwa tunamrudisha, tunamwambia kwamba arudishe alichokiiba kwanza. Japokuwa watabibu wenye tamaa watatoza tozo lao wanaolihitaji, wakishapewa wanatibu, ila inakuwa ni nadra kumtibu. Hata huyo tabibu mwenyewe atatokwa na jasho kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu anavyofanya dua anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anapotengeneza dua anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama utakuwa unaomba kwa njia isiyokuwa ya halali ya kuficha uovu, ni lazima utapata thurba, utapata tabu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila ukirudi kwa aliyeitengeneza hiyo dawa itakuwa ni rahisi, itakuwa ni kazi rahisi, ni kun fayakun, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni kufuli na ufunguo wake. Yeye alivyofunga ile kufuli na funguo kaishika yeye mkononi, kafunga ile kufuli na funguo anayo mwenyewe mkononi, kwani kufungua kufuli na funguo yake, na ukitaka kuvunja kufuli iliyofungwa na funguo ikapotea au funguo anayo mwenyewe, so unaona hapo utachukua muda mrefu mpaka unakuja kuvunja hiyo kufuli kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa tukielekea Kwenye maandalizi ya dawa yetu unatakiwa uandae chumvi ya mawe, uandae chumvi ya mawe na pingili za mwanzi, pingili za mwanzi. Ukishaandaa pingili za mwanzi na chumvi ya mawe, utatafuta samaki kakamusi, samaki aina ya kakamusi anaopatikana katika ziwa la Tanganyika. Samaki huyo aina ya kakamusi anapatikana katika ziwa Tanganyika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vyako vyote hivyo unatakiwa uvikaushe. Chumvi haina haja ya kukausha, utakuja kuitwanga au kuisaga kama ilivyo. Ila pigili hizi za mwanzi, pigili za mwanzi unatakiwa uzikaushe, na huyo samaki naye umkaushe, kisha utaponda, utatwanga au utasaga. Baada ya kuponda, kutwanga au kusaga, dawa yako itakuwa tayari inaelekea kwenye matumizi, itakuwa tayari imekamilika, imekamilika, ila bado zoezi linaendelea kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kupata dawa zako tatu za pigili za mwanzi, chumvi ya mawe, samaki aina ya kakamusi, umekausha na ukasaga, umepata unga. Huo unga ulioupata au dawa ulioipata utaenda nayo porini au jalalani, utaenda nayo porini au jalalani. Alipojisaidia mtu mwenye akili zake, sio mtoto, alipojisaidia mtu haja kubwa pamoja na haja ndogo kwa akili zake, sio mtoto mdogo. Baada ya hapo akajifuta au akajiosha. Mtu ukijisaidia tunashauriwa tujioshe, ila wengine pia wanatumia kujifuta. Ila baada ya kujisaidia utakuwa umejifuta au umejipangusa, umejiosha au umejifuta kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoenda porini au kichakani au jalalani, utatafuta wapi mtu mwenye akili zake kajisaidia. Tafadhali angalia tena, usije ukatumia sehemu alojisaidia mwenda wazimu, kwa sababu yule hana akili zake, hawezi akafanya hivi vitu vya kuiba. Na kama ameiba, ameiba sio kwa ajili ya kutafuta utajiri au kumkomoa mwanadamu mwenziwe. Mwendawazimu atakuwa amechukua, hajaiba, na mwendawazimu hawezi akaiba kitu cha thamani. Aibe kama simu, TV, dhahabu na kadhalika. Mwendawazimu atachukua chakula, lakini akishaiba kitu chenye thamani Pesa, dhahabu, vitu vizuri vizuri, huyo sio mwenda wazimu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoenda porini alipojisaidia mtu akajifuta au akajiosha, utaenda kuweka dawa yako hapo kwa manuizi. Utaweka dawa yako hapo alipojisaidia huyo mtu kwa manuizi. Utasema, wewe uliyejisaidia hapa, umejisaidia kwa akili zako hapa, na mimi naamini baada ya kujisaidia umejiosha au ukajifuta. Utasema kwamba wewe uliyejisaidia hapa, naamini baada ya kujisaidia umejiosha au umejifuta kwa siri, kwa sababu mtu mwenye akili zake atajisaidia kwa siri, au la sio atajisaidia tu kwa yule mwenziwe ambaye aliongozana naye, anaweza kuistiri aibu yake. Na mwinzi naye ndivyo hivyo hivyo, ataiba kwa siri au atashirikiana na yule mtu anayeweza kuficha hiyo siri. Kwenye manuizi tumesema kwamba utasema wewe uliyejisaidia hapa, naamini umejisaidia kwa siri, na ulipojisaidia ukajiosha na ukajifuta kwa siri. Ulipojisaidia umejiosha au umejifuta kwa siri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aliyeiba sehemu fulani ameiba kwa siri, kwa kujificha. Kwa hiyo na mimi nimekuja kuweka hii dawa hapa kwa wewe uliyejisaidia na ukajifuta kwa siri. Kuanzia sasa naomba mikono yake ivimbe, iwashe, iwake moto, iume, ioze mpaka atakaporudisha kitu alichokiiba, mpaka atakaporudisha kitu alichokiiba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka dawa yako iwe na nguvu zaidi, ukitaka dawa yako iwe na nguvu zaidi, ile chumvi ya mawe, pigili za mwanzi pamoja na samaki kakamusi, utachanganya na unga wa upupu, utachanganya na unga wa upupu pamoja na unga wa chura, utachanganya pamoja na unga wa chura, dawa yako itakuwa ni mujarabu zaidi. Kisha utaenda kufanya hilo zoezi kama tulivyosema, utaenda kuweka dawa yako hapo alipojisaidia huyo mtu kwa siri, na akajifuta kwa siri au akajiosha kwa siri. Na wewe utaenda kuweka dawa yako kwa manuizi hayo ya kusema kwamba Aliyejisaidia hapa alijisaidia kwa siri, akajiosha kwa siri au akajipangusa kwa siri. Na mimi naweka dawa hii, yule aliyeiba sehemu fulani na yeye aliiba kwa siri kwa mikono yake. Kuanzia hivi sasa nataka mikono yake iwashe, ivimbe, iume, ioze mpaka atakaporudisha haki ya mwenyewe aliyoenda kuiba sehemu fulani, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hilo zoezi, majibu utayaona kwa haraka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila kumbuka, dawa usije ukaitumia yote, kwa sababu hiyo dawa itakayobaki ndiyo funguo, na ile ulioenda kuiweka kule alipojisaidia yule mtu kwa kujificha ni kufuli. Utakayobaki nayo ndiyo funguo, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo mwinzi baada ya kupata shida hizo tulizozitaja hapo na nyinginezo, ukiletewa au akija mwenyewe kurudisha hicho kitu, kwanza utamtoza gharama za usumbufu na muda aliyokupotezea na mshahara wa kazi uliyoifanya. Atakapokulipa pamoja na kile kitu alichokilipa, ndipo utalitumia hilo opo lako ambao ni la ule unga wa chumvi ya mawe, pigili za mwanzi, samaki aina ya kakamusi pamoja na upupu na chura, zote zikiwa ni za unga. Ukiletewa funguo, unampa hiyo dawa, unampa hiyo dawa baada ya kumchaji unachokitaka, baada ya kulipa gharama zako alizoziiba, usumbufu wako pamoja na mshahara wa kazi yako, utampa hiyo dawa, atakoga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuwa ni mwenye kupona taratibu taratibu. Atatumia hiyo dawa kuoga kutwa mara tatu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza akachukua muda wa wiki moja kisha akapona, insha Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.